Gachagua ameshindwa kwa emerged kama Kikuyu kingpin. Ndio maana Gachagua ameambiwa make sure umemaliza mambo ya pombe, na wale ambao wana supply kubwa ya pombe kuanzia Guinness nini hizi Kenya King zote inatoka Central. Wao walikuwa serikalini, wao ndio wana supply pombe, wanakata shortcut, wanajenga. Gachagua mwaga na anamwaga kweli. Sasa ile anamwaga hajui kama anatumika. Kwa majina naitwa Jeff Ranch ama Wago Bondo Lembuso mdogo mdogo Chumbi Nyiri. Kitu ambayo inasema I'm a grammatizer, can grammatize grammatically. There's something called I don't in a measure. Hii kitu inasema inamaanisha kama wewe for example chairman, nyinyi mko na ng'ombe, si ndio? Kuna mahali ng'ombe yanakula. Wewe ng'ombe inakaa chini, lakini pale umetengenezea ng'ombe kitu ambaye anafanya nini? Anakulia pale, unaweka nyasi, si ndio? Sasa Gachagua ni kama umbwa imewekwa ndani ya ile. Sasa Gachagua ni kama umbwa, lakini Wakikuyu ni ng'ombe hapa. Sasa ng'ombe ikienda kukula nyasi, yule ng'ombe, yule umbwa inamzuia, hawezi kula nini? Hawezi kula nyasi. Sasa anabaki na njaa. Sasa kitu ambayo inasema hivi, Gachagua ameshindwa kwa emerged kama Kikuyu kingpin. Ameshindwa kabisa. Na hiyo ni Ruto and Raila ndiye amecheza hiyo game asikuwe kingpin. Sasa hii watu wa Central wamechanganyikiwa, hawana nini? Hawana kingpin. Je, tangu wakuwe na kingpin lazima wakuwe second command. Second command ni Gachagua. Nani ataondoa Gachagua hapo kwa watu wa Kikuyu? Ndiyo, hakuna. Sasa anazuia Wakikuyu kukula nyasi pale, na yeye naye ameshindwa kufanya nini? Kukua kingpin yao. Hiyo ndio namaanisha. Ngoma iko hapa. Sasa hii tunaona gazeti inasema vizuri sana. Kuna mambo matatu mewekwa kumaliza Gachagua. Ni kweli Gachagua anatumika. Sijui kama naelewa, anatumika wale jamaa anaitwa Raila na Ruto wanatumia Gachagua ku make sure amevunja watu wa Mount Kenya wasishikane. Tumeona hapa juzi kama Maina Njenga anajaribu kuweka rally, Gachagua anapiga tear gas kila kitu. So which means anawekwa wavunje wale watu. Sasa ngoma ambayo iko saa hii inachezwa, wana play role watu wa Mount Kenya wasishikane pamoja, wakuwe na kingpin. Sasa wakati wana kingpin, wale wengine ambaye sasa wana grow wanarushiwa mafupa. Si unaona Ruto anapeana vijana ndio ambaye kama wakina Ndindi Nyoro, anapata kina Ndindi Nyoro, Kimani Ichung'wah, wakisapewa pesa hawakumbuki wale wazee wa kitambo. Sasa wao wanaona wao ndio wako mbele. The moment wanapiga kifua, Gachagua anashindwa kuwaunganisha, wazee wanakasirika nao, watakasirika na watapiga kura kwa tofauti kila kikapu. Hapo ndio wataweka mapati kama UDA itakuwa ndani pale, Wiper itakuwa ndani pale, Jubilee iko ndani pale. Sasa pale Martha Karua pia iko na pati yake. Sasa pale hakuna watu wa Kikuyu hawataweka kura mahali pamoja. Hiyo wamemalizwa. Wana kingpin because watavutana huku na huku. Tukikuja vile chama nasema, wacha niseme mambo ya Oparanya na Joho. Hii siasa ya Kenya imeshinda Oparanya na Joho, hawawezani nayo. Msidanganywe kama maybe Mruto Joho anapiga kifua mbele ya wananchi hivi ati anawezana na serikali. Hawezani na serikali. Msidanganywe na theory. Yeye pia anapiga hivyo kama anajua ako kwa umbrella ya Raila. Raila akimuacha peke yake ashindane na serikali ataweza? Hawezani. Hii ni kitu ambaye sasa msione, there's no way Joho anasatoka hapa akae kingpin wa Jaluo. Wewe uliona lini? Raila amejenga kampuni ya ODM kutoka kitambo, amepigwa tear gas, wengine wamekufa, alafu awachie Joho ama awachie Oparanya. Wewe uliona lini hiyo? Sasa wale watu kitu ambayo iko Raila anacheza game, atawaweka ndani Joho na Oparanya watabaki ndani ya ODM.
Na njia ya kubaki ndani ya ODM hakuna Oparanya hatapewa hiyo party leader, na Joho pia hatapewa party leader, ndio wabaki wakiwa pale. Game inachezwa saa hii, wanataka hapo mbele Raila ataenda AU, hile imekuwa confirmed, na akisaenda AU coalition itafomwa. My friends, eleweni siasa ya Kenya. Coalition wakisha form coalition, coalition itabeba party kubwa kubwa, na party kubwa mbele hapa saa hii ni UDA na ODM. Hizo kina Mani whatever Ford Kenya wewe utakuja baadaye, lakini kuna party mbili ambayo itakuwa ni nini? Saa hii tukiangalia haya, Raila anaenda, Wajaluo ndio walibarikiwa hii dunia. Hiyo sikuwadanganyi. Obama amerule super power, ni Mjaluo. Ukikuja Raila ndiye anakuwa president ya AU Afrika mzima. Hiyo ni hata kama Wakenya kabila nyingine hataki Raila hapa, lakini angalia Afrika mzima, Mungu amesema basi wache niwaonyeshe, huyo ni mkubwa zaidi ya kila kitu. Anapewa AU Afrika mzima, sasa yeye wako chini yake. Huyu huyu Mjaluo sasa ndiye anacheza ngoma, amerule superpower. Hakuna kabila nyingine Afrika ataenda kurule American tena, usidanganywe. Mjaluo akisha rule hakuna Afrika mtingine. Hii nawaambia ukweli. Hao wengine wanapiga mdomo, wanapiga tu mdomo hapa. Na saa ile Ruto anacheza ngoma na Raila, na niliwaambia hapa Raila na Ruto wako pamoja. Saa ile anacheza ngoma akienda AU. Usidhani Raila atawacha watu wake hivi tu. Anacheza ngoma hapa na kitu iko. Saa ile Oparanya atapiga nduru huko, Joho anapiga nduru huko. Kuna coalition na formwa. Wewe unasikia jina Jaluo anatajwa hapo ndani? There's no way Joho akuwe kingpin wa Jaluo. Sasa Wajaluo wasubiri tu wafuate nyuma ya Ruto. Na wao ndio wamebuild ODM, wakipigwa tear gas mpaka Uhuru amebeba bodyguard aende kuliwa huko. Mbona hakuleta hiyo bodyguard hapa hapa kosi? Msidanganywe bwana. Hatutakubali kitu kama hiyo. Na hiyo itakuwa kitu ambaye iko saa ile utaform coalition. Na hii coalition ambayo unasikia Ruto alisema hapa mbele, we must agree. Hiyo ni capital letter, we must, ni lazima tukubaliane. Kama kuna kwa party ameshatoa nini? Ameshatoa rais, president akuwe candidate, deputy wake lazima kuwe mwanamke. Ndio maana nawaambia hii njama Raila ndiye anachora akiwa na Ruto, ndio sasa wataform coalition. Ndio maana nimesema coalition kuna party mbili peke yake, hizo zingine ni punda. Party moja ni ODM na UDA. Hizi party moja hao ndio wanajenga serikali 2027. Mupende msipende. Sasa ile inajengwa, Ruto atarudi kwa flag bearer ya hiyo coalition. Sasa hilo naita Raila ako AU. Sasa hapo watapay way for mwanamke because watalewana. Rais akisimama UDA, kuna party atatoa nini? Atatoa mwanamke. Hapo ndio namba 2 itakuwa ni ODM. Sasa Wajaluo, Raila akiondoka, Wajaluo akipata deputy rais, shida iko wapi hapo? Si tutakuwa bado tuko serikali second command. Shida iko wapi hapo? Sasa huo instead kukaa nje. Sasa hapo hiyo chance hatapewa mwanamke ambaye anaitwa Gladys Wanga. Wewe unaona kama ita work, lakini Gladys Wanga atakuwa deputy wa Ruto. Akisha kuwa deputy wa Ruto, Oparanya atakuwa vipi tena akuwe party leader ya ODM? Joho atakuwa vipi tena akuwe party leader ya ODM? Which means hii ni njia ya kuzima moto hiyo. Hii ni njia ya kuzima hiyo moto because mwanamke amesha kaa na ile nafasi. Joho itabidi akubaki pale, abaki tu ODM pale ndani, apewe ministry hapo Kenya kwa hiyo serikali. Hiyo ndio njia because hata piga kelele, yeye si mwanamke na Oparanya pia si mwanamke. Sijui kama mnaelewa. So nasema namaliza kusema hivi. Ngojeni. Namaliza kusema hivi. Namaliza kusema hivi. Siasa ya Kenya, my friend, you common mwananchi, msiweke kwa roho yenu, mtaumia bure. Hii siasa haichezi, uelewe. Hii siasa hata Mandago alisema usiweke kwa roho, weka kwa lungs. Ukikohoa imeondoka. Hakuna mtu alijua vile Uhuru alifanya, alafu Raila anaenda kushika na yeye. Na hapa chini wewe unashika mtu shati. Angalia hata wachezaji huko nje. Man U wamepiga Arsenal 8, lakini unapata mtu wa Arsenal pale mchezaji anatoa jezi anapatia mtu wa Man U pale.
Amekubali, amefanya nini? Amepigwa. Lakini unapata fan wa Kenya ambaye ni Arsenal anajinyonga. Sasa ujinga ni nani? Mjinga ni nani hapo? Wewe unajinyonga na mwenye amefungwa pale kwa uwanja hajinyongi. Sasa ndio siasa hiyo. Wewe unashika mwenzake sati hapa, umeweka kwa roho unalia, na Raila na Ruto wanashikana. Sasa hiyo naomba Wakenya kwa mwananchi, tulie, uchezwe, wewe pia cheza mahali unaweza. Asanteni sana. Uliza swali.
Nauliza, umesema Raila na Ruto wanaunda serikali, watafutie mtu 2027. Ndio nilikuwa nauliza, Ruto tayari ni rais. Hii 2027 nilikuwa nafikiri atamu yake ya pili kuendelea serikali. Atakubali kutafutia mtu mwingine rais ama yeye ataendelea?
Good. Nadhani mheshimiwa hakunielewa. Nimesema itaform coalition. Na hii for coalition nimesema huyu huyu Ruto. Ndio maana huyu mheshimiwa alitoka hapa amesema mtu ambaye yuko serikalini, rais ambaye yuko serikalini ako na almost 70% kupata urais. Sasa wakati Raila yuko AU, hakuna mtu anasumbua Ruto hapa. Ndio sasa ile ODM itaform coalition na UDA. Naomba mnielewe. Wakisha form coalition na UDA, ODM atapata nini hapa? ODM atademand deputy. Wakisha demand deputy, ndio sasa njia ya kuondoa Gachagua itawekwa msumari pale, wanasema lazima mwanamke. Gachagua si mwanamke. Itabidi atoke aende opposition. Aende jiunge na Uhuru huko. Hakuna Azimio hapo mbele tena, usidanganywe. Ile kitu kisafomiwa, sisi kama watu wa Jaluo tukipata second command, sisi tutakuwa hapo hapo. Hapo hapo mahali Gladys Wanga atakuwa kama deputy second command. Sisi tutakuwa hapo hapo. Tukikuwa hapo hapo, heri hapo na AU pia ni yetu. Tuko hapa second command, AU pia ni yetu. Sasa sisi ndio tutakuwa na benefit. AU ni yetu hiyo. Because Raila yuko pale. Si ndio hiyo? Sasa hiyo wenye wataumia waumie.
Beba mkono kama unaumwa.
Kama njoo.
Kuna mali kidogo wanasema ni binadamu, ni binadamu.
Mheshimiwa, wewe njoo upewe maiki utuongee.
Ni kidogo
Kama unaumwa meza, upewe maiki utapike. Wacha kuongea huko nyuma.
kidogo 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 mheshimiwa,
Alafu uje pia wewe uongee tukusikie wewe.
unajua mheshimiwa ni binadamu.
Unaumwa wewe.
Mheshimiwa ni binadamu na hii ni bunge, tunarekebishana. Si kwamba unaweka chuki, tunarekebishana. Kama amekosea ni binadamu. Yaani yeye ameongea ile kitu inawakera wale, wanasema sisi kama Jaluo, sisi yetu Jaluo walienda huko Jaluo. Sasa wanasema tulikuwa Wakenya tukimsupport Raila kama pamoja kama Wakenya. Sasa hiyo wewe unasema sisi Wajaluo ndio tuna benefit Wajaluo hiyo, lakini mimi naona ni binadamu alikosea tu, ni mambo ya kawaida kurekebishana.
Sawa. Nadhani hapo wacha niweke point clear. Nadhani saa ile tulisema coalition itafomwa. Sasa wacha nikupe full figure. Full figure sasa nakupa. Deputy itakuwa Gladys Wanga. Speaker atakuwa Kalonzo Musyoka. Mimi nakwambia, hey, hii Wiper unaona Wetangula anawaambia Kalonzo mimi nitasupport Kalonzo 2027. Ile ni njia ya kumwambia Kalonzo ondoka hapo Azimio. Hakuna Azimio hapo mbele. Na Kalonzo atakuja hapa ataform coalition na hawa serikali ambayo iko. Usidanganywe. Kalonzo peke yake hawezi. Hao watu ambao wanaitwa Mount Kenya watang'ang'ana watafute Kalonzo. Lakini Kalonzo ataingizwa na ndani ya box na Ruto. Usikubali. Sasa akisaingizwa box atapewa post gani? Hata kwa flag bearer, hata tengenezwa speaker. Pale Wetangula anatolewa pale, analetwa hapa Attorney General. Kama unaona Justin Muturi ametoka speaker, ameletwa Attorney General. Hiyo ni njia. Hapo unapata Mudavadi, bado anabaki nini? Atabaki Prime Minister. Because hapo hiyo kitu iko kwa parliament, itatengenezwa. Sijui kama unaelewa. Sasa ndio nakwambia, alafu kuna post inaitwa ya opposition pia inatengenezwa. Watu wa Mount Kenya watawekwa pale kabisa kwa ile opposition. Ndio itaonekana kweli nyinyi mko opposition. Ndio maana nakwambia hawa watu ndio wanaenda opposition. Sasa nimepanga figure uelewe. Wakina wale ambao wanaenda kuna njoo wanapiga kelele, wataambiwa njoo watapewa ministry wa land. Yeye ndiye anakuwa CS wa land. Itabidi akubali, kama hataki aende join position. Kwani lazima? Wacha nikwambie hii kitu, mtu asitishe. Na tunajua hawezi. Hakuna kitu njoo anaweza hapa Kenya. Usidanganywe bwana. Hizi mambo madogo madogo, kuna siku aliwekwa hapa, kuna patana hapo kwa way bridge.
Ati alikuwa anakuja na pikipiki. Serikali kama aliamua anamaliza boss. Na Raila ndiye alisema wachana na huyu mtu. Ninakwambia Raila akiwacha wale watu wapigwe freshi hawatabaki. Sasa ndio maana nakwambia Wakenya ambaye sasa wamekuwa nyuma ya Raila, muta benefit because mtawekwa kwa serikali. Mnataka nini? Na nyinyi common mwananchi mnapiga nduru kwa sababu ya njaa. Hiyo njaa Ruto anamaliza next week. Ndio nakwambia itaeneza next week. Hii kitu muelewi. Wewe ukishashiba unga Ruto ameregeza 100. Utapiga nduru, utateka barabarani kutafuta nini? Sikizeni. Sikizeni hii kitu ambaye ninasema siasa usitake iende vile wataka wewe.
Wewe njoo ongea nyuma ya ukuta.
Sijui kama unanielewa.
Wewe utakuwa
Na usiweke kwa roho hii kitu ambayo inaongea mimi. Sijui kama unaelewa. Hii ambayo inaongea pia usiweke kwa roho. Because ile kitu inapikwa pale jikonini, mimi nimechungulia tu kidogo ndio nimekuambia. Na wanaweza badilisha wakati wowote. Wale wanakuwa na option nyingi. Wewe unadhani Ruto anapiga hivi, anapiga hesabu anapeleka Raila huku huku kwa campaign kwa bure tu?
Wewe
Wewe unaona ni kwa bure? Anataka pate ya Nyanza.
ndio hii unaimba Raila jo.
Ndio maana unaona watu wa Nyanza, watu wa Central wanalia bwana. Hii serikali tuliona tulijenga sisi zote na inaonekana kama sisi tunafukuzwa nje. Tunafukuzwa nje. Ndio maana Gachagua ameambiwa make sure umemaliza mambo ya pombe. Na wale ambao wana supply kubwa ya pombe kuanzia Guinness nini hizi Kenya King zote inatoka Central. Wao walikuwa serikalini. Wao ndio wana supply pombe, wanakata shortcut, wanajenga. Gachagua mwaga na anamwaga kweli. Sasa ile anamwaga hajui kama anatumika. Baadaye sasa watu wa Mount Kenya sema Gachagua haifai. Good. Hiyo ndio Ruto alikuwa anataka. Alikuwa anataka mseme haifai, nani anafaa? Hawana. So which means wamekuwa confused. Na hiyo ndio siasa. Hauna mtu ya kuweka mbele. Hakuna mtu kingpin wa Kikuyu sahihi, hakuna. Watu ambao inaitwa Wameru pia wameshaona wako ndani ya serikali, wamefuata wakina Kindiki. Sasa wao wako ndani, hawashughuliki. So mimi namaliza kusema hivi, Wakenya bado narudia, usiweke kwa roho. Hii siasa tuongee ishe hapa hapa, mtaumia bure.